Hii ni Tiganga TV, sehemu pekee ambapo unaweza ukapata habari zinazozidi kuhappen na kuweza kutokea nchini Tanzania, Afrika na dunia kwa ujumla. Habari zote kali kuhusu entertainment, kuhusu siasa, kuhusu uchumi, kuhusu utamaduni unazipata hapa hapa. Jambo la msingi ambalo unakutaka ufanye, kama ulikuwa bado hujasubscribe, usikose kufanya hivyo ili tuweze kwenda sawa na zile habari zote ambazo tunazidi kutolea uweze kuzipata kiundani kabisa. Leo hii tunakusogezea hali halisi ilivyo jijini Mwanza, Kagera pamoja na Musoma kulingana na mvua ambazo zinaendelea kunyesha, kwamba mvua zimekuwa ni moja ya changamoto zinazoharibu baadhi ya shughuli ambazo zinakuwa zinafanyika ndani ya mikoa hii mitatu, ikiwemo shughuli ndogo ndogo za kiuchumi, shughuli ndogo ndogo za kilimo na vitu vingine. Kulingana na wataalamu wa mazingira na maeneo, tumeweza kumuona mmoja baada ya mwingine na wameweza kutupa full information kuhusu kipindi hiki ambacho kimsingi mikoa mitatu inazidi kukipitia, kwamba mvua ziko za kutosha na ni muda tu ambao kila nyakati kama hizi mvua ni nyingi sana. Lakini pia kama unavyoweza kuona ni kwamba maji yamejaa ndani ya ziwa Victoria, yamepenya hadi kwenye makazi ya wanadamu na kuweza kuharibu baadhi ya miundombinu ambapo inazidi kuleta changamoto na kero mbalimbali, ikiwemo ni kwamba barabara zimejaa maji, njia hazipitiki. Sasa watu ambao wameishi au wanaishi kwenye kingo kingo za maji wanazidi kuathirika kulingana na hali hii ya upepo kiujumla. Lakini pia kama unavyoona hapo ni kwamba maji yamepenya na kuingia kwenye vyanzo vya barabara au maji yameweza kuingia kwenye vyanzo vya barabara na kuweza kufanya baadhi ya njia kuto kupitika kwa sababu ya changamoto hii inayozidi kuikumba kanda ya ziwa. Lakini pia tumeweza kukutana na watu ambao ni kimsingi wana ujuzi na ufahamu kulingana na kipindi hichi ambacho hii mikoa inakipitia na kuweza kuzidi kuonya kabisa kwamba ni kipindi ambacho kipo na ni majira yake, kwamba watu wazidi kuchukua tahadhari kwa sababu ni mvua ambayo inanyesha ikiwa na upepo na radi nyingi, na kuzidi kuonya na kusisitiza kwamba ni kipindi ambacho huwa kipo kimsingi. Lakini pia ijapokuwa hizi mvua zinaendelea kunyesha, lakini zimeweza kuzidi kuharibu mazao ya watu, zimeweza kuharibu makazi, nyumba zimejaa maji na vitu vingi ambavyo kwa namna moja ama nyingine vinazidi kuwafanya wakazi wa maeneo husika kuzidi kuathirika na kuzidi kuitaka serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania popote watakapoona hivi vitu vinazidi kuhappen na kama watakuwa na uwezo ambao wanaweza wakaisaidia jamii husika, hasa maeneo ya Mwanza, maeneo ya Mara, lakini pia na maeneo ya Kagera, wanaweza wakazidi kufanya hivyo kwa sababu wanapita kwenye kipindi kigumu ambacho kimsingi mvua zimeharibu makazi, mvua zimeharibu mazao, mvua zimeharibu miundombinu, njia hazipitiki, makazi yameharibika na sehemu ambazo walikuwa wanapata riziki zimeharibiwa. Asante.